La Mwijaku, msanii aliyevuka mipaka, au sio? Mwijaku, habari yako kwanza?
Habari safi, kwema ndugu zangu.
Kwema kwema. Umeona nini kuwa balozi wa CRS?
Nimeona wanasema lazima uwaze nje ya box.
Ndio.
Kwa sababu nimeona ni kampuni ya nje na nje inafanya vizuri, na mimi siku zote ni mtu wa kujifunza mambo mapya. Nimeshajifunza vitu vingi sana kutoka nje. Kwa hiyo nilipoona hawa, mimi ndio niliwashawishi kuja kufanya endorsement Tanzania. Niliona opportunity, nikamwambia kwa nini msije Dar es Salaam, msije Tanzania, kwa sababu nyinyi ni wa Tanzania. Mmefanya endorsement kuna nchi zilizoendelea, wakati nyumbani tunahitaji. Tumepata rais mwanamke sasa hivi ameshika nchi, kwa nini msije kufanya endorsement Tanzania? Wakasema sisi ni wakina tusije.
Shito ionekana, sio umewekea yangu huko fresh.
Wakaona kuja kufanya endorsement. Nilichofanya hiki nimefanya kwa sababu ya Tanzania wenzangu ambao wanalilia kuhusu ajira, wapate ajira, lakini pia kuisaidia serikali kupata kodi. Kwa sababu ukipata kodi kutafanya maendeleo ya barabara, maji. Kwa hiyo hicho nilichofanya ni kuonyesha uzalendo na mimi kutokuwa binafsi. Ningeweza kuwaacha wabaki huko huko, lakini nikatumia nguvu yangu na jina langu kuhakikisha hawa wanakuja Tanzania.
Ndio tumeshazima tayari.
Na tulikusikia pale unasema kwamba kabla haujakubali kuwa ambassador ulimpigia kwanza waziri kumuuliza, ulikuwa hauamini amini au nini?
Ni kawaida, unajua, kwa sababu tuna viongozi sasa hivi, tuna waziri wa habari ni waziri ambaye sasa hivi yupo karibu na sisi. Kama ukipita kwenye ukurasa wangu unaona nishapiga naye picha, tunakaa tunaongea, tunajadili hivi. Kama viongozi wameshakuwa karibu na mimi, kwa nini mambo yangu nisiwashirikishe? Kwa hiyo nilipoona kampuni ya nje inataka kuja kufanya endorsement Tanzania, nilimshirikisha kwa sababu moja tu. Kwanza kumuonyesha kuwa na mimi nachangia pato kwenye nchi yangu, nimezishawishi taasisi kuja hapa kuja kufanya kazi. Lakini uzuri pia ni kuonyesha kuwa naamini na kufurahia anachokifanya mheshimiwa waziri. Angalia kauli zake waziri, anawaita watu. Juzi tunaona mvutano kati ya Simba na FCC, akawaita Simba kuwasikiza, kuongea nao, lakini anawaita wasanii kuongea nao. Ni waziri ambaye anaonyesha yupo karibu na sisi, hata hasa watu maarufu. Kwa hiyo ni njia pekee na mimi kumuonyesha kuwa na mimi nipo karibu na wewe. Kwa hiyo ni upendo wa hali ya juu ni kuonyesha kwake, bali ni kuonyesha pia jinsi gani napenda manufaa ya nchi yangu.
Wameona nini kwa Mwijaku ana kitu cha ziada wakaamua wawekeze na Mwijaku?
IQ, uwezo wangu wa kufikiri na jinsi gani naweza kupenetrate kuwaongezea wao mapato. Kwa sababu sio tu kupost na kupromote, lakini unawapa vipi work plan, unawapa vipi mpango kazi, unawapa vipi njia za kujiongezea wao kipato. Hicho ndio nilichokiona kutoka kwangu. Thinking capacity yangu ni kubwa.
Na tunaona sanaa inakuwa kubwa sana na sasa kwenye kupata uambasada tunaona wasanii wanapata ambassador tofauti tofauti. Wewe kama Mwijaku unaizungumziaje sanaa?
No, taasisi sanaa inakuwa, lakini wapo baadhi ambao wanaturudisha nyuma, ambao ni hata mheshimiwa waziri amesema kuwa wizara haitadili na wasanii ambao wanaenda na kiki, wanaendekeza kiki, wanafanya vitu vipumbavu. Wao watadili na watu ambao wana focus, wanajua nini wanakitaka, wamekiri, ndio watadili na watu hao. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, msanii ukijipanga, muangalie kama Alikiba alivyojipanga, ametulia, anafanya kazi zake, anapata endorsement kubwa. Harmonize amejipanga, anafanya kazi zake, anapata endorsement kubwa. Kwa hiyo wasanii ambao wanapapatika waache tu. Na mfano mzuri, angalia kwenye tamasha la Serengeti lile lililokuwa linafanya na Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo. Umeona katika ile tamasha, angalia wasanii walioshiriki kwenye ile tamasha, utajua serikali inadili na wasanii gani. Kuna baadhi ya wasanii kwenye ile tamasha hujawaona. Sio wameshindwa kwenda, serikali imewakataa. Kwa sababu gani? Wao wanaendekeza kiki, lakini wasanii ambao wamefocus wanafanya kazi, utaona waliparticipate katika ile tamasha. Kwa hiyo tasnia inakuwa na serikali inapata mapato na wasanii wanapata mapato, vitu vinaenda.
Nimekusikia unazungumzia record label kubwa kwa hapa Tanzania. Unasema kuna Konde Gang pamoja na King Music. Why sio Kings Music?
Kings Music sio King.
Why sio WCB Wasafi?
Mimi nimefanya, mimi labda mimi kitu na value. Kuna research entity agencies zina value label kubwa zile. Kwa hiyo mimi nafuata, wanasema no right to, yani ukiwa haujafanya research, no research no right to speak. Kwa hiyo nilifanya research, lebo gani kubwa ambayo ina entity ambayo inaingiza na ina tija kwa jamii? Ni hizo mbili.
Kwani WCB hawaingizi chochote?
Umeangalia research, kuna research wapo. Kuna research wapo. Kwa hiyo mimi nafuata vitu ambavyo vipo kwenye research. Mimi sikurupuki tu. Naangalia watu wamefanya research, lebo gani kubwa ndio naenda nazo. Siwezi kuna lebo ambayo kuna research zipo.
Kwa haya ambayo yametokea, kusambaa kwa zile video, unazungumziaje kwa upande wako wewe Mwijaku?
Mimi sina cha kuzungumzia, watu wakue tu. Wao mtu ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kufanya kitu kama kile.
Kwa Harmonize je?
Harmonize hamna alichokifanya, yupo na kazi zake sasa hizi.
Na imemuaffect sana hiyo inakuwa.
Hai, wewe ndio unasema, mimi nakwambia haijamuaffect, yuko vizuri Harmonize.
Kwa sababu tumeona watu wengi wanamzungumzia vibaya Harmonize.
Kuzungumzia ni brand kubwa, lazima uzungumzie. Wewe usipomzungumzia Harmonize utaenda mjini? Wewe hapo ulipo. Si ndio maana muumulize ni brand kubwa, kwa sababu kama hujamzungumzia Harmonize sasa hivi huwezi kufika popote. Kwa hiyo lazima umtaje Harmonize ili uweze kufika mjini, watu upate subscriber, Viewership upate, lazima umtaje. Nimelipenda, lakini swali lako ni simple sana. Kikubwa unajua ukubwa wa Harmonize, mipango ya Harmonize na endorsement ambazo amepata Harmonize, hata ingekuwa binadamu yote lazima uogope, hasa mwenye sekta ambao mpo mnalingana, lazima uogope. Hata ingekuwa mimi lazima ningekuwa na dukuduku na wivu. Binadamu amuogope, lakini ukiwa na hofu ya Mungu ule wivu utauacha, utampongeza. Kwa hiyo endorsement ambazo Harmonize alikuwa amezipata, endorsement ambazo Konde Gang wamezipata, lakini mipango ya Konde Gang pamoja na Harmonize ilikuwa ni mikubwa mno, ambayo baadhi ya lebo zilikuwa haziwezi kuhimili, baadhi ya lebo ambazo zilikuwa haziko tayari kwenye kufanya competition na wao, wakaona njia pekee ni wao kumdestroy psychologically. Lakini baada ya kutumia ujanja wao, walikuwa kutumia hofu ya kumrudisha nyuma ili waweze kufanikiwa, wakaona wakaangukia pua. Kwa nini waliangukia pua? Baada ya kumuaffect Harmonize na Konde Gang kwa ujumla psychological, wakajikuta hawamuaffect yeye, bali wanazidi kumuumiza mama na mtoto badala ya kumuumiza Harmonize. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kinachoendelea ni wivu. Binadamu ukiwa na wivu, ukiwa una hofu ya Mungu, lazima utafanya vitu vya kipumbavu. Kwa sababu hii ni kundi tu, ni genge la lebo ya watu wamekaa wamekusanyana, bwana wewe tunakutumia, hebu push hichi, tumdestroy, tumtoe kwenye line, tumtoe kwenye njia, tubaki sisi. Lakini njia ulizozitumia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Tukubali tukatae. Kwa sasa hivi ni wakati wa Konde Gang, sasa hivi ni wakati wa Harmonize. Hili liko wazi. Kuna vitu tusitumie nguvu. Kila kitu kina, wanasema mzungu anasema everything starts and have a limit. Kila kitu kinaanza lakini kina mwisho wake. Kwa hiyo wakubali kuwa sasa hivi ukisema lebo utazizungumza lebo mbili kubwa, Kings Music na Konde Gang, ambayo Kings Music inabeba hadhi ya Tanzania, uzalendo wa Tanzania. Konde Gang endorsement, mziki wenye kuelimisha. Nani alikuwa anamtazama? Nani ambaye kati yenu alikuwa anamtazama Angela kama mtu ambaye alikuwa amekata tamaa? Wote tulikuwa tunamtazama hivyo. Nauliza nani hapa mwezi kusema, lakini wote tulikuwa tunamtazama Angela ni mtu ambaye amekata tamaa, hahitajiki kwenye jamii. Ndio maana halisi ya lebo inamchukua mtu ambaye mwenye uhitaji. Huwezi kumchukua mtu ambaye anaweza kula, anaweza kulala, anaweza kuingia studio akasema mimi namsaidia huyu. Lakini angalia Konde Gang kwa ujumla wake walimfuata mtu ambaye mwenye uhitaji. Kwanza alikuwa hawana muonekano, lakini alikuwa na matatizo ya kiafya. Wakasema tunakuchukua wewe na tunafanya endorsement kwako. Hakuna lebo ambayo ingeweza kufurahia iko kitu. Hakuna lebo hata moja ingeweza kufurahia hicho kitu. Wametoa album hazifiki hata Mburahati. Njia pekee ya kufanya ni kubadilisha upepo, kumpoteza kwenye leli Harmonize. Lakini niwaambie, katika wasanii ambao nikitaja watatu wenye hofu ya Mungu, Harmonize yupo. Alimtanguliza Mungu na